Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalitukuza na kulihimidi jina lako, mfalme wa wafalme, kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu ambao umeendelea kuwa juu yetu na kutupa nafasi nyingine nzuri Jumatano ya leo, kwamba Bwana tuende tukakutumikie. Na mimi ninakushukuru kwa namna ambavyo umetufadhili mfalme, kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda, kwa namna ambavyo umeendelea kututunza, kwa namna ambavyo Mungu wetu na Baba yetu umeendelea kutenda mambo makubwa na ya ajabu sana katikati yetu. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Jumatano leo tunaziona rehema zako kwa upya kabisa, kwa namna ambavyo hatujawahi kuziona katika maisha yetu. Baba yangu, ninakushukuru sana na ninaomba uturehemu kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi zetu ambazo tumekutenda, na ninaomba utuoshe kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Na Baba yangu, ninakualika tunapoenda kusikia ujumbe wako wa kinabii tena, naomba Roho Mtakatifu katufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, ninamshukuru Mungu Jumatano ya leo ambayo Bwana ametupa neema na kibali tena tukaweze kumtumikia Mungu katika siku nzuri ya leo. Na mimi nina ujumbe wa kinabii kutoka katika kitabu cha Yohana sura ile ya 7 mstari ule wa 37 mpaka ule wa 43. Neno la Mungu linasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Basi wengine katika mkutano waliposikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliokaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka nizungumze kwa habari ya mtu mmoja ambaye ana kiu ya kunyweshwa Roho Mtakatifu na Bwana Yesu. Hii ndio dhamira ya kitu ambacho ninataka nikiseme hapa. Maana neno la Mungu linazungumza namna ambavyo Yesu alikuwa anatamani, na ndiyo matamanio yake mpaka leo. Anatamani kuona watu wakinyweshwa Roho Mtakatifu. Anatamani kutuona watu, anatamani kutuona wanadamu tukijawa na Roho Mtakatifu. Ndio maana akazungumza kwa lugha ya kinabii, akapaza sauti, akamwambia mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Anasema anayeniamini mimi, kama vile maandiko yanavyosema, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna utofauti sana wa maji kwenye mto na maji kwenye kisima. Kuna utofauti mkubwa sana. Maji ya kwenye kisima yanahudumia watu wachache ukilinganisha na maji ya kwenye mto. Na Kristo anataka kutusaidia sisi tunaompokea yeye, tunaomwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anataka kutusaidia kwamba tufanyike kuwa baraka kwa watu walio wengi kama maji ya mto jinsi yalivyo. Maji ya mto yanahudumia watu wengi, huwezi ukalinganisha na maji ya kwenye kisima. Maji ya kwenye kisima ni kweli yanaweza kuhudumia watu, lakini si kwa wingi kama ambavyo mto unaweza ukahudumia watu. Na Kristo anazungumza jambo hili kwa kinabii, kwa namna ambavyo anataka sisi tunaomwamini tuweze kujawa na Roho Mtakatifu, tuweze kuhudumia watu, tuweze kuhudumia watu wengi, tuweze kufanyika baraka kwa ajili ya watu wengi. Anasema kwamba Yohana ananukuu, anasema Bwana Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa sababu Roho alikuwa bado hajaja, kwa sababu Kristo alikuwa bado hajatukuzwa. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anatamani sana kujithibitisha katikati yetu kwa kumwachilia Roho wake Mtakatifu kwenye maisha yetu, kwenye makanisa yetu, kwenye makundi yetu ya maombi, kwenye makundi yetu ya uinjilisti, ili Mungu akapate kutukuzwa katikati yetu. Na ndio maana unaona namna ambavyo ni kiu ya Bwana Yesu kumwona Roho Mtakatifu anaachiliwa juu yetu ili sisi tuweze kufanyika baraka kwa namna ya kipekee sana. Sasa unaona kwamba watu wengine wakaanza kuzungumza maneno kwenye makundi, na mpaka wengine wakaingia kwenye dhihaka, wanasema jambo hili inaweza ikatokea kweli. Maana kuna watu waliinuka wakasema kwamba huyu ni Kristo, huyu ni nabii. Watu wengine wakaibuka wakasema inawezekana Kristo akatoka Galilaya. Maana Biblia inasema kwamba, maandiko yanasema kwamba Kristo angetoka katika uzao wa Daudi, kutoka Bethlehem, mji aliokaa Daudi. Kuna mazingira, mpendwa mwana wa Mungu, kuna watu wanaweza katudharau kwa sababu ya background zetu, kwa sababu ya historia zetu. Kuna watu wanaweza katudharau. Kuna watu wanaweza kukudharau kwamba huwezi kuwa msomi kwa sababu familia yenu haijasoma. Kuna watu wanaweza kukudharau kwamba huwezi ukawa mfanyabiashara mzuri kwa sababu tu familia yenu haijapita kwenye kuwa katika biashara. Lakini nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu. Mungu anapoamua kumuinua mtu, Mungu anapoamua kumuinua mtu katika majira, katika nyakati, huwa haangalii historia. Mungu alipomtembelea Gideoni akamwambia wewe ni shujaa. Gideoni alianza kujitetea. Alianza kujitetea kwa maneno mengi sana. Akaanza kujiangalia katika hali yake ya ubinadamu. Akajiangalia katika hali yake ya ubinadamu. Akajiona yeye ni mtu duni sana. Akajiona kwamba mimi mbona ni mtu wa kawaida sana. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ambaye ninaweza nikaitwa mimi ni shujaa. Mimi ni nani? Akaanza kumwambia Mungu, mimi ni nani mimi? Mimi ni nani mimi niitwe shujaa? Mbona mimi nimetoka kwenye familia duni sana. Nimetoka kwenye familia duni sana. Unaponiambia kwamba mimi ni shujaa, mimi kwamba Mungu uko pamoja nasi, mbona ninaona mambo haya hayanifai mimi? Kwanza mbona yako wapi matendo yako ya ajabu ambayo wa baba zetu walituhadithia? Walituhadithia kwamba Mungu ulikuwa unatembea nao kutoka Misri, ila sasa mbona kama umetutupa, umetutia katika mikono ya Midian. Lakini bado Mungu aliendelea kumwambia kwamba wewe nitatembea na wewe kwa uwezo wako uokoe wana wa Israeli. Lakini bado Gideon alijiona kwamba yeye ni mtu mdogo. Sasa mimi naweza kuiokoa Israeli kwa jinsi gani? Mbona jamaa zangu ndio walio maskini sana, kabila ya Manase, mimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kuna mazingira, mpendwa wangu, tunajiangalia katika hali ya kibinadamu, tunajidharau, tunajiona kama kwamba sisi hatuwezi kutumiwa na Mungu. Lakini nataka nikutie moyo katika majira haya, katika mwaka wa 2024, Mungu anataka kukutumia katika mazingira hayo hayo ulionayo, katika uduni huo huo unaoona kwamba wewe ni duni, Mungu anataka kukutumia katika jina la Yesu. Kuna watu wanaweza kukudharau, wanasema huyu naye ukoo wake ni ukoo duni, ukoo wake ni ukoo maskini. Lakini mpendwa wangu, Mungu anataka kukufanya wewe kuwa tajiri katika jina la Yesu. Anataka kukufanya kuwa mtu fulani, anataka kukufanya kuwa somebody katika jamii. Kuna watu wengine wanaweza kukusema huyu naye anajifanya mtumishi wa Mungu. Muona katika familia hatujawahi kuona mtu ameokoka. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anapoamua kuokoa mtu anamtumia huyo huyo katika majira na nyakati ambayo yeye ameamua. Kwa hiyo usisikilize maneno ya watu. Mungu anaweza kukutumia. Kama watu hawa walivyohoji, wakasema Kristo anaweza kutoka Galilaya. Galilaya ilikuwa ni eneo ambalo waliona kama ni eneo duni, wanaona kama ni eneo ambalo haliwezi kuleta nabii. Anasema nabii atatoka katika Bethlehem, atatoka katika mji aliokaa Daudi, atatoka katika mji. Kuna watu wengine wanategemea kuona mambo makuu katika mazingira ambayo labda yanatoka kwenye miji mikuu. Lakini nikutie moyo, nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu. Mungu anaweza kukuinua katika mazingira yoyote yale ambayo Mungu akiwa amekusudia anafanya. Neno la Mungu linasema Mungu huwa anamuinua mtu anayemtaka. Anasema anamuinua huyu na anaweza kumdhiri huyu, anaweza kumshusha huyu. Ndiye Mungu ambaye huwa anafanya kwa namna ambavyo yeye anavyopenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uone namna ambavyo ni mapenzi ya Mungu. Mungu anataka kutujaza na Roho wake Mtakatifu katika namna ambavyo tukienda mbele zake na kiu. Kwa hiyo nataka nikupe dondoo hizi. Kwanza, kama unataka Mungu akutumie katika maisha yako, lazima uwe na shauku. Nizungumze na mtu mmoja ambaye amekuwa akitamani Mungu amtumie kwenye maisha yake. Nizungumze na mtu mmoja ambaye anatamani Mungu ajidhihirishe kwenye huduma yake. Yamkini umekuwa ukisikia huduma ya uinjilisti ndani yako. Yamkini umekuwa ukisikia huduma ya uchungaji ndani yako. Yamkini umekuwa ukisikia huduma yoyote ndani yako.
Nikutie moyo katika jina la Yesu. Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka kukutumia mpendwa wangu. Roho Mtakatifu anataka kukutumia. Anataka kutumia, lakini lazima uanze kuwa na shauku. Lazima uanze kuwa na kiu. Biblia inasema wamebarikiwa walio na kiu ya haki, maana watanyweshwa. Watanyweshwa. Mungu yuko tayari kukujaza kutokana na kiu yako. Umekuwa na kiu gani katika huduma? Umekuwa na kiu gani katika kumtumikia Mungu? Mungu yuko tayari kuijaza kiu yako. Mungu yuko tayari kuijaza shauku yako kwa jinsi ambavyo ulivyo na shauku na Mungu. Na niseme tu ukweli mpendwa mwana wa Mungu, katika nyakati zetu hizi tunazoziishi, nadhani ule unabii ambao Yesu alisema kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi, anasema upendo wa wengi sana utapoa. Anazungumza nini? Inawezekana kwa sababu ya kuongezeka maasi, unaona katika mazingira yetu ya nyakati za siku za mwisho, kiu ya watu kumtumikia Mungu imepungua sana. Kiu ya watu kumtaka Mungu imepungua sana. Ninaiona shida hii kwenye makanisa yetu, jinsi ambavyo watu wanapungukiwa na kiu ya kumtaka Mungu kwenye maisha yao. Wanapungukiwa na shauku ya Mungu ndani ya maisha yao. Wanapungukiwa na kiu. Wanapungukiwa. Unaona kiu ya kumtaka Mungu ndani ya makanisa yetu inapungua, maskini ya Mungu. Watu unawakuta wako kwenye ibada, watu wako kwenye makanisa, yani wapo. Huioni dhamira ya dhati ndani yao. Huioni dhamira ya watu kumtaka Mungu. Huioni dhamira ya watu kumtamani Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yao. Huoni hiyo kiu ndani ya makanisa yetu siku hizi. Sijui tumepatwa na nini, lakini unaona kiu hii inapungua. Watu hawana shauku na Mungu. Watu hawana kiu na Mungu. Hawana shauku ya kumtaka Bwana. Hawana shauku ya kutamani kuyaona matendo makuu ya Mungu, kiasi kwamba ukianza kuhubiri kwa habari ya ishara, miujiza na maajabu ya Mungu, watu akili zao hazielewi, kwa sababu ndani yao hawana shauku, watu hawana kiu. Niseme jambo hili mpendwa, Mungu hawezi kujidhihirisha katikati ya watu wasiokuwa na shauku. Mungu hawezi kujidhihirisha katikati ya watu ambao hawana kiu. Mungu hawezi kujidhihirisha katikati ya watu ambao hawana njaa naye. Mungu anatamani kujidhihirisha katikati ya watu ambao wana kiu naye, wana shauku naye, wana njaa naye. Watu wanasema sisi tunamtaka Bwana. Neno la Mungu linasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kama katikati ya watu hakuna watu wenye shauku na Mungu, hawata wamtafuti Mungu, usitegemee Mungu anaweza kujidhihirisha katikati yao. Hii ni shida ambayo tunakabiliana nayo katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Makanisa yetu yamepoa. Makanisa yetu unaona hayana uamsho tena. Hata yale makanisa ambayo tuliona yalikuwa ni makanisa maarufu ya Kipentekoste ambayo unaona kulikuwa na uamsho, leo unaona yamepoa. Yamebaki kuwa kama makanisa ya kawaida ya dini, makanisa ya kawaida ya desturi, makanisa ya kawaida ya liturujia. Unaona shida imetokea wapi? Lakini shida kubwa ni kwamba watu hawana kiu, na Mungu anatafuta makanisa yaliyo na kiu ili ajidhihirishe katikati yao. Anatafuta wanawake na wanaume walio na kiu naye ili aweze kujidhihirisha kwao. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24, anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na anasema na Mungu anawatafuta watu kama hao. Nikuhakikishie mpendwa mwana wa Mungu, Mungu bado anatafuta wanawake na wanaume walio na shauku naye. Anatafuta wanawake na wanaume walio na kiu naye. Anatafuta wanawake na wanaume walio tayari kumtumikia kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Wanawake na wanaume ambao wanataka kumtumikia Mungu si kwa masilahi ya kutafuta fedha, si kwa masilahi ya kutafuta kufaidika na mali, lakini watu ambao ndani yao wana kiu, wanatamani kuona watu wanaenda mbinguni, wanatamani kuiona Mtwara, wanatamani kuiona Lindi, nafsi za watu zikienda mbinguni, anatamani kuona Watanzania wakienda mbinguni. Anatafuta watu wa namna hiyo, anatafuta watu wenye kiu ya namna hiyo, anawatafuta. Hata leo mpendwa wangu, wewe uliye tayari, Mungu anaweza akakutumia. Mungu anatafuta watu wenye kiu ya namna hiyo, anatafuta usiku na mchana. Anazunguka Mtwara, anazunguka Lindi, anazunguka Ruvuma, anazunguka Mbeya, anazunguka Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga. Anatafuta wanawake na wanaume walio na kiu, wanaotamani kumtumikia Mungu, wanaosema mimi namtaka Mungu kwenye Biblia. Huyu Mungu ambaye amekuwa akijidhihirisha katika nyakati na nyakati. Watu ambao wana kiu ya namna hiyo, Mungu anawatafuta. Anawatafuta mpaka leo. Anawatafuta mpendwa mwana wa Mungu. Ninatamani ujue hili. Mungu anatafuta watu wa kike na wa kiume ambao wana kiu, ambao wanasema mimi nataka Mungu anitumie kama chombo, nifanyike kama chombo, kupitia mimi aponye watu, kupitia mimi nifanyike kuwa kinywa cha watu kumjua Mungu, kupitia mimi nifanyike kuwa sauti ya Mungu juu ya jamii ya Lindi, juu ya jamii ya watu wa Ruvuma, juu ya jamii ya watu wa Mtwara, juu ya jamii ya watu wa Dar es Salaam, juu ya jamii ya watu wa Tanzania. Ninatamani Mungu anitumie. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Ndio maana Yesu akapaza sauti akasema, yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe, anywe maji ya uzima. Mahali fulani anasema kabisa, yeye anywe maji haya hataona kiu tena. Mungu anatamani kutujaza na Roho yake Mtakatifu ili aweze kutushibisha katika ile kiu tulio nayo. Anatamani sana kututumia mpendo wangu. Anataka kukutumia wewe kwenye kanisa lako. Anatamani kukutumia wewe kwenye mji wako, kwenye mkoa wako, kwenye wilaya yako. Wako wapi wanawake na wanaume walio tayari kutumiwa na Bwana katika nyakati hizi? Kabla sijaenda kuomba, ninatamani ujitafakari mpendwa mwana wa Mungu, kama uko tayari kutumiwa na Mungu kwenye nyakati hizi. Unajua tunaishi kwenye nyakati za neema sana, ambazo Mungu anatafuta watu kwenye nyakati hizi za neema, Mungu aweze kuwatumia watu. Anawatafuta viherehere wa Yesu kama Petro ambao wako tayari kwenda kulisema neno lake. Anawatafuta sana vijana wa kike na wa kiume ambao wako tayari kwenda vijijini, wako tayari kwenda mijini, wako tayari kwenda kila mahali kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Anatafuta Mungu. Yesu anatafuta watu hawa. Ndani yake anaugumia, analia, anawatafuta vijana. Akiwatazama vijana anaona jinsi ambavyo wako bize, wanakimbizana na dunia, wanakimbizana na maokoto ya dunia hii, wanakimbizana na shida na tabu za dunia hii. Anatafuta mioyo ya vijana ambao wako tayari kumuishia, wako tayari kumtumikia kwa kumaanisha. Mungu anatafuta watu wa namna hii. Sijui kama wewe kijana ambao unanisikiliza, kama uko tayari kutumiwa na Bwana katika nyakati hizi. Sijui kama uko tayari Yesu akutumie katika majira na nyakati hizi. Sijui kama uko tayari mpendo wangu, Mungu akutumie katika majira na nyakati hizi, uweze kuwa kama chombo cha Bwana. Anasema katika kitabu kile cha Yeremia 51 mstari wa 20, Mungu anasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitawavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitawavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitawavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitamvunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitamvunja vunja mkulima na jozi ya ng'ombe wake, na kwa wewe nitawavunja vunja maliwali na wakida, nami nitamlipa Babeli. Pendo mwana wa Mungu, Mungu anataka kututumia. Anatuona kama sisi vitendea kazi vyake vizuri sana na muhimu. Anatuona sisi kama lungu lake na silaha zake za vita. Anataka kututumia sisi kuweza kuangusha ngome, kuangusha falme ambazo zimejipanga kinyume na kazi ya msalaba. Tunazunguka kwenye maeneo mengi, tunaona jinsi ambavyo falme zimejipanga kinyume na kazi ya msalaba. Tunaziona falme zimejipanga kinyume na kazi ya Mungu. Tunaziona falme zimejipanga kinyume na wokovu wa Kristo. Tunaziona falme zimejipanga kinyume na Mungu, zimejipanga. Mungu anataka akutumie wewe kama silaha yake ya vita, ili kupitia wewe uweze kuangusha ngome, kupitia wewe uweze kuangusha majeshi ya kuzimu. Mpendwa mwana wa Mungu, tunaishi kwenye nyakati ambazo nguvu za giza zimeharibu maeneo mengi sana. Nadhani mmepata kusikia roho ambazo zinasumbua leo. Tunasikia roho za utekaji, na nadhani hili ni jambo ambalo tunapaswa kuliombea sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tumeona roho za utekaji, watoto wadogo wanatekwa, wanauawa, wananyofolewa viungo. Tumesikia mambo kwenye vyombo vya habari. Mpendwa wangu, hizi ni roho zinatenda kazi, ni roho kutoka kuzimu zinatenda kazi, na Mungu yuko tayari kukutumia wewe na mimi kuvunja hizi roho. Mungu anatamani kututumia kuvunja roho za ufisadi, roho mbalimbali, roho za ushirikina, roho za uchawi. Mungu anataka kututumia katika majira na nyakati zetu. Sijajua wewe mpendwa mwana wa Mungu kama uko tayari. Sijajua kama uko tayari Mungu aweze kukutumia. Sijajua mpendwa wangu. Sijajua kama uko tayari Mungu aweze kukutumia. Sijui, lakini kama uko tayari, Jumatano ya leo Mungu anatamani wewe akutumie kama rungu lake.
kama silaha zake za vita, aweze kukutumia kupitia wewe uweze kupigana vita. Sikiliza, Mungu aweze akashuka hapa kama Mungu anatafuta wanadamu, ukombozi wa mwanadamu. Mungu toka mwanzo ametaka kumiliki na kutawala pamoja na mwanadamu. Ndio maana akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu wakatawale vitu huko duniani. Anataka kututumia sisi kumiliki na kutawala pamoja naye. Kwa hiyo anatamani kututumia sisi kama njia, kama channels, aweze kututumia kudhihirisha utukufu wake kwenye dunia hii. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambao uko tayari, Mungu anaweza kukutumia. Na mimi natamani kuomba kwa ajili yako kwamba Mungu aachilie mamlaka haya. Wewe uliye na kiu, unasikia kiu kabisa kumtumikia Mungu. Inawezekana ulikuwa umeokoka wakati fulani ukarudi nyuma, lakini sasa unaposikia sauti hii, unasikia ndani yako kiu, unasikia kuhuishwa, unasikia kufanywa upya, na ndani yako unasema no, ninataka tena nirudi kwanza kumtumikia Mungu. Ni kweli nilikuwa nimeanguka, lakini sasa ninataka nimtumikie Mungu. Tulipata kupita kwenye mazingira fulani, mahali fulani, mtoto wetu mmoja alikengeuka na kurudi nyuma, lakini pamoja na kukengeuka, Mungu akaendelea kusema naye. Akamwambia, nenda ukarudi nyumbani, nenda ukarudi, wewe ni mwana mpotevu, rudi kwa baba yako ukatubu. Siku moja akarudi, akalia sana, akalia sana. Ndugu sikiliza, tunaweza tukaanguka, tukauacha wokovu, lakini bado Mungu akawa anatusemesha. Anatusemesha, rudi mwanangu. Anatusemesha, mwanangu, ninakupenda, nataka nikutumie. Mtu mmoja aliniambia, mwinjilisti mmoja mahali fulani, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nilikuwa mwinjilisti, lakini nilianguka kwenye zinaa, nikarudi nyuma, lakini ninasikia kiu ya kumtumikia Mungu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, inawezekana kabisa ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, lakini sasa unasikia sauti ya Mungu. Mungu anataka kukutumia tena. Bado rehema za Mungu ziko wazi mbele yako. Ndio maana umekuwa ukisikia sauti hii, Mungu amekuwa akikusemesha, Roho Mtakatifu amekuwa akisema nawe. Yamkini umekuwa ukisikiliza fundisho hili, unasikia ndani yako kiu tena ya kutamani kumtumikia Mungu. Nitaenda pia kuomba kwa ajili yako, Mungu arejeshe ile kiu ya kumtumikia. Lakini ninazungumza na wewe ambaye ulikuwa umeanguka na sasa unatamani kutengeneza na Bwana. Lakini pia inawezekana ulikuwa hujaokoka, lakini unasikia sasa hamu ya kuokoka, unasikia shauku ya kutengeneza na Mungu, unasikia shauku ya kutaka Mungu akusamee uovu, makosa na dhambi. Nataka niombe na wewe mpendwa mwana wa Mungu ambaye unasikia hivi, unasikia tena shauku mpya kutaka kumtumikia Mungu. Unasema ni kweli nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma, lakini sasa ninaenda kurudi kwa Baba. Kama ule mwana mpotevu alivyosema, ninarudi kwa Baba. Haijalishi mimi hata nisifanywe kuwa mtoto wake, hata tu niwe sehemu ya wafanyakazi wake. Leo unataka kurudi kwa Bwana. Ninataka niombe na wewe. Wewe ambao unasema uko tayari kurudi kwa Bwana, sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninaomba neema yako iwe juu yangu tena. Ninataka nikutumikie kwa upya katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Roho Mtakatifu, nimiliki Bwana na kunitawala tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Kwanza hongera sana kwa kuokoka mpendwa wangu. Hongera sana kwa kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Hakuna kitu cha thamani kama kutengeneza mahusiano yetu na Yesu. Hakuna kitu cha thamani kama hicho. Na Mungu anataka kutusaidia sana. Anataka kutusaidia sana kutengeneza mahusiano yetu na Yesu. Anataka kutusaidia. Na ninatamani uweze kujua hili kwamba Mungu anataka kukutumia wewe, hata kama unajiona kwamba wewe ni kiumbe dhaifu sana, lakini Mungu anataka kukutumia hivyo hivyo ulivyo. Na nikuombe sasa, tafuta kanisa lililo karibu na wewe ambalo watu wanakutanika kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili sura 15 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anasema Mungu yuko pamoja nasi tukiwa pamoja naye. Tukimtafuta tutamuona, tukimwacha naye atatuacha. Kwa hiyo tafuta kanisa ambalo watu wako serious kumtafuta Mungu, wanakusanyika kwa maombi, wanakusanyika kwa ajili ya mafundisho. Kanisa la namna hiyo litakusaidia wewe kukua kiroho, litakusaidia pia wewe kukua katika kumtumikia Mungu. Kuna makanisa mengine hayana malengo ya kumtumikia Mungu. Lazima tuwe na makanisa ambayo yana malengo ya kumtumikia Mungu. Watu wanafanya huduma za uinjilisti, watu wanafunga na kuomba, watu wanajifunza kuishi maisha ya utakatifu. Tafuta kanisa la namna hiyo, itakusaidia wewe kuishi maisha ya kukua katika kiroho ili uweze kumtumikia Mungu. Weka mkono wako mmoja kifuani nikaombe pamoja nawe.
Lakini kama yuko mtu pia ananisikiliza Jumatano leo ni mgonjwa, nataka nikaombe kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani. Baba, kama uishivyo, utukuzwe kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekubali kutengeneza mahusiano yake pamoja na wewe. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu anapotubu. Na mimi nakushukuru kwa sababu mwenye dhambi mmoja ametubu Bwana kupitia mahubiri haya. Baba, ninakutukuza mno. Na mimi ninamwombea mtoto wako huyu ambaye ametubu. Namwombea neema ya kusimama imara kwenye wokovu. Ninamwombea neema ya kusimama tena kwa upya. Ninamwombea neema, Mungu wangu na Baba yangu, ukamsaidie tena kusimama imara katika jina la Yesu. Ninamwombea pia mtoto wako huyu, achilia kiu kubwa ya kukutumikia wewe. Achilia shauku na njaa kubwa ya kukutumikia wewe. Baba, ninaomba ukaimimine kiu yako e Bwana ndani yako Kristo. Una kiu kutamani kuona vijana wa kike na wa kiume wakiibuka katika majira haya kukutumikia wewe. Unatamani kuona wababa na wamama wakiinuka kukutumikia wewe. Na mimi naombea watoto wako hawa, achilia neema hiyo ndani yao katika jina la Yesu. Nguvu yako kubwa ya kukutumikia wewe Bwana ikawe juu yao, wewe ukawatumia katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya mgonjwa huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu kila laana ya magonjwa, kila udhaifu katika jina la Yesu Kristo ndani ya mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaponya, ninapoza kila ugonjwa ndani yake. Ninapoza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu yako ya Bwana ikawe juu yake, ukamponye na kumweka huru katika jina la Yesu, tangu sasa na hata milele. Mpe tena amani na urejesho, Mungu wa uzima wa afya yake katika jina la Yesu. Na mimi narejesha afya yake tena Bwana, ninarejesha afya yake Mfalme, ninarejesha afya yake Mfalme katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba ikapate kwa juu yake. Baba, ninakubariki, ninabariki Jumatano leo, nenda pamoja nasi Bwana kila mahali tunapoenda kuingia na kutoka, nenda pamoja nasi Mungu, ukatufadhili, tukauone mkono wako wenye rehema katika jina la Yesu Kristo. Na waombea wasafiri hawa wanaosafiri siku ya leo, ninawaombea Mungu ulinzi wa kimbingu. Ninavunja roho ya ajali, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo kila roho ya ajali kwa jina la Yesu Kristo, kila roho zilizotumwa kutoka kuzimu kunywa damu katika safari hii ninazipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba mkono wako wa neema ukatembee na watoto wako hawa katika safari hii. Lakini pia ninabariki kazi ya watoto wako, wabariki, waonekanie kwa damu yako mwana kondoo. Ninawaatamia watoto wako hawa, nenda pamoja nao na ukafadhili katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Namba zangu za simu ni 0758443873, 0758443873, na Mungu akubariki.
Uliyejivika